Juma Adamu Ngole, mzaliwa wa kijiji cha ujamaa Kimange tu. Wadudu wanaoshambulia ni sondo na wadudu fulani wadogodogo kama tende hivi ndio wanaoshambulia mahindi. Naona hiyo hakuna kitu chochote tuseme ni nini. Dawa tunaotumia dawa ipo hii hapa, kiwadudu ni vile vile hawafi. Tumepiga dawa la kiwadudu wenye hawafi. Naona dawa yenyewe ipo hapa, kila kitu kipo, ndio tunaotumia hapa. Tumepiga dawa hii mara mbili, lakini vile vile wadudu bado. Wadudu wanaingia kule kwenye juu ya nani, kwenye utumba lake lile, wale wanaingia chini kwenye nani hizi nini hizi tumba zile, wanashambulia. Yakifika yale mahindi, kama anafika mahindi makubwa makubwa hivi, madogo madogo, wale wanaingia chini mle kwenye hindi, kazi ile punje zile, na kuja kuwa wamekula zile punje zile hawa wadudu. Ndio maana mahindi yanaharibika sana, watu hawapati vizuri kwa shauri ya wadudu wanaingia ndani ya lile hindi lenyewe linotoa punje. Ndio hiyo changamoto, ndio hiyo hiyo. Ombi langu nataka dawa, tusishi detu dawa. Dawa kupiga kwenye mashamba yetu ya kijiji yetu cha Kimange.
Hiki kinategemea sana kilimo, na mazao makuu ya chakula ni mahindi, mihogo pamoja na mtama, japokuwa mtama haulimwi sana. Lakini zao la biashara ni ufuta, huo hasa ndio unalimwa sana, pamoja na zao hilo la mihogo. Lakini changamoto zinazojitokeza hususan kwenye mahindi, kuna mdudu sondo, huyo anasumbua sana, anasumbua kwa kiasi kikubwa. Ukichukulia ni mwaka huu watu wamejitahidi wengine kupambana na wadudu kwa ajili ya kupuliza puliza dawa, lakini mwaka jana imesababisha njaa, janga la njaa, mpaka sasa hivi watu wana njaa kwa sababu ya huyu mdudu sondo, alishambulia sana. Na hata hivyo kwa mwaka leo kuna mashamba mengine yameathirika sana. Sasa kwa yule mwenye uwezo kidogo ndo anadhibiti huyo mdudu, lakini wale ambao uwezo wao mdogo ndo hivyo tunatoka patupu, lakini hasa anasumbua sana. Na wadudu hao wanashambulia mahindi sana. Lakini pia kuna wadudu wanaoshambulia ufuta, zao la ufuta. Pia wapo wadudu hao wanasababisha ufuta unadumaa, haukui, una maua yale yanapukutika wakati mwingine kwa sababu ya kushambuliwa na hao wadudu. Hiyo ndo hali halisi hasa ya kijiji hiki cha Kimange, tunakumbana na changamoto hizo na zipo kwa kiasi kikubwa kabisa. Mimi naomba mamlaka husika, hususan inayohusika na kilimo, hasa dawa pembejeo, tusogezewe karibu kwa kweli. Na ukisikia changamoto zote zinatokea kwa sababu dawa ziko mbali. Sasa utakuta mtu mpaka yule mdudu anashambulia ndio aanza kukurupuka kutafuta hayo madawa, ushachelewa. Lakini kama dawa zitakuwa labda mapembejeo yatakuwa yako karibu, ni rahisi mtu akiona dalili tu anaanza kudhibiti mapema. Lakini kwa kuwa ziko mbali zinasababisha hasa mpaka mtu anakuja kukuta hii hali tayari ameshachelewa. Utafute dawa mpaka unazipata, ushachelewa tayari. Ni kubwa sana. Tatizo la dudu ni changamoto hasa, sio mchezo. Ni changamoto kweli kweli, kwa sababu kama nilivyojieleza mwanzo, mwaka jana watu mwaka huu tunavyozungumza wana hali ngumu ya chakula. Lakini sababu kubwa ni wadudu walishambulia sana mno tena. Kwa mwaka leo ndio mtu ukiwa na uwezo wako kidogo unadhibiti, lakini mtu ambaye hana uwezo utakuta tayari wanashambulia wadudu.
Kwa jina mimi naitwa Meshack William Makenge, ni mratibu wa utafiti wa kilimo na ubunifu kwenye kituo cha utafiti wa TARI Ilonga. Zao la mahindi ambalo linalimwa na wananchi wa Tanzania. Kwenye zao la mahindi tumekuwa tukigundua teknolojia ya mbegu bora, lakini tumekuwa tukigundua nafasi nzuri kwa ajili ya kupanda, na kwenye zao hili la mahindi tumegundua kwamba mbegu ambazo tumekuwa nazo ambazo ni teknolojia bora, una uwezo wa kupata kwenye chavua huru, una uwezo wa kupata tani 8 mpaka tani 9 kwa haya mazao ukitumia nafasi ambazo zinatakiwa, na ukiwa na nafasi, ukitumia nafasi ambazo zinazotakiwa, shamba lako la hekta moja utakuwa na mimea 44,444 na gunzi moja la mahindi linakuwa na mistari 14, lakini punje zake zinakuwa 52. Kwa hiyo utajikuta kwamba unapata tani za kutosha. Lakini changamoto ambazo tunazokumbana nazo ni za magonjwa pamoja na wadudu. Hivi karibuni tumekuwa na mdudu ambaye ameanza mwaka 2017. Huyu mdudu amekuwa akisumbua, kwa kitaalamu tumekuwa tukimwita Spodoptera exempta ambaye amekuwepo kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi ameingia mdudu kwa kitaalamu tunamuita Spodoptera frugiperda. Huyu mdudu tumekuwa tukipambana naye, mtaalamu yuko hapa ataelezea vizuri, lakini inatakiwa ipatikane elimu kuelimisha wananchi namna ya kukabiliana naye, hususani kiasi cha kupiga dawa na maji na kiasi na muda wa kupiga dawa. Hicho kitu ni cha muhimu sana. Kwa taasisi yetu ya utafiti wa Tanzania Kilimo TARI pamoja na kituo chetu cha utafiti cha TARI Ilonga ambacho kinaratibu utafiti wa mahindi kwenye nchi nzima, ndio inafanya jukumu kubwa, na mtaalamu mratibu wa utafiti wa mahindi Tanzania atakwenda kuelezea namna ambavyo tunakabiliana na usumbufu na kusaidiana na wananchi kwa ajili ya kutatua changamoto hizi za mahindi.
Ukubwa wa tatizo kwa janga hili hapa ni tatizo ambalo linabadilika badilika, kwa sababu mdudu ana uwezo wake ni mkubwa sana. Kwanza unaona mdudu shambani huyu hapa, hii ni hatua ya mdudu. Mdudu wenyewe ni kipepeo. Kipepeo ambaye anaweza sifa zake kwanza, anaweza ana uwezo wa kwenda mpaka kilomita 2000 huyu mdudu huyu, lakini ana uwezo wa kutaga mayai mpaka 1000 huyu mdudu huyu. Lakini vile vile anaweza kula kwenye mmea akajificha mahali usiweze kumkuta kirahisi. Lakini vile vile mdudu huyu ana uwezo, kwa sababu anazaliana kwa kasi sana, ana uwezo kama unatumia dawa hiyo hiyo moja aina moja, anaweza kutengeneza kitu kinaitwa mutant. Mutant maana yake ni jamii ya mdudu mwenyewe, lakini ambayo hata ukipiga dawa inadunda. Kwa hiyo anazo mbinu nyingi za kuweza kumfanya aweze kuishi, kwa sababu nacho kila kiumbe duniani Mungu amekiumba katika njia zake za kuishi. Naye huyu mdudu naye Mungu kampa njia yake ya kuishi kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo sisi wanadamu sasa inabidi tupambane na uhalisia wenyewe ili kuweza kuhakikisha kwamba tatizo linapungua. Lakini ukubwa wa tatizo ndio swali la msingi. Ukubwa wa tatizo ni kwamba tatizo huyu mdudu anaweza akasababisha shamba lote likaliwa. Kwa mkulima maana akapata sifuri. Yaani asipate mavuno kabisa. Hiyo inawezekana. Lakini vile hata mkulima anaweza akapata mavuno kama mahindi ambayo yaliyoshambuliwa bado yakaenda kuna nini kutengeneza vidonda kwenye punje za mahindi yenyewe, mahindi yakaoza yakatengeneza sumu. Kwa hiyo kuna sumu mbalimbali za kuvu. Ziko nyingi mbalimbali. Inaweza ikawa ni aflatoxin, inaweza ikawa ni fumonisin, inaweza ikawa ni ziko nyingi tu ambazo anaweza kusababisha. Kwa hiyo madhara yake ni makubwa, ni kwa kiasi, yani uzalishaji unaweza kupungua shambani, lakini vile vile ukiweza kupata chochote kile ambacho kimesalia, unaweza kukuta hata mavuno yale yakawa na ubora mdogo. Kwa hiyo kama ni ubora mdogo, maana yake kwa chakula itakuwa sio sawa sawa, hata kwa chakula cha mifugo itakuwa sio sawa sawa, lakini vile vile hata kwenye viwanda bado itakuwa sio sawa sawa, kwa sababu sumu zingine ni ngumu hata kuziondoa zikishaingia. Kwa hiyo hizo ni tatizo lake. Lakini lingine ambalo ni tuliangalie, tuangalie kwa upande wa jiografia sasa, kwamba hii tatizo linakuwa kubwa kiasi gani. Tatizo linakuwa kubwa sehemu ambazo kama kuna kidogo kuna kipindi fulani cha ukame, wakati mazao yako shambani. Kuna kipindi hicho ndo anakuwa mdudu anakuwa ameshamiri. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo, kinachofanyika ni kujaribu kuangalia njia mbalimbali za kuweza kumdhibiti, na njia ziko mbalimbali kama nilivyosema, tushatoa mwongozo wa kuweza kumdhibiti huyu mdudu, ikiwepo kuzingatia kanuni bora za kilimo cha mahindi, ikiwepo kuandaa shamba mapema, shamba vizuri, kupanda kwa nafasi, kupanda kwa wakati, kupanda mapema, kupanda mbegu iliyokuwa bora, lakini utumie na mbolea, lakini uje uvune kwa wakati, uhifadhi vizuri. Kwa hiyo yote mnyororo mzima mpaka unaona zao linafikia mkulima katika ubora na kiasi ambacho kinatakiwa, ujue vyote hivi lazima mkulima avizingatie. Lakini anavizingatiaje? Ni kwa kushirikiana na bwana shamba. Kwa sababu mkulima rafiki yake wa karibu zaidi na kumfanya apate kitu cha tija ni kupitia msaada wa bwana shamba peke yake. Kuna aina mbalimbali za wakulima wenye uwezo mbalimbali. Kuna wakulima ambaye anaweza akaweza kutumia maarifa fulani ya shambani, labda akapanda kwa wakati, akaweka mbolea vizuri, labda akachanganya na mazao mengine, kwa sababu kuchanganya na mazao mengine, mfano ukichanganya na mazao jamii ya mikunde, wakati mwingine unakuta huyo mdudu hapendelei mazao jamii ya mikunde. Kwa hiyo wakati huo unakuta mfano pale wadudu wanapokuwa wanataka kutaga mayai, unakuta Yaani wakienda kwenye zao lingine ambalo liko jirani, inakuwa ni mazingira sio rafiki kwa huyu mdudu. Kwa hiyo unakuta mdudu baadaye wanapotea. Lakini vile vile kama nimesema kwamba kama mfano kipindi cha mvua, mvua zikiwa nyingi kidogo, huyu mdudu anakufa. Kwa sababu yeye anakula kwenye kichujio kile cha nani cha mhindi wenyewe kwa juu pale. Kwa hiyo mvua inaponyesha nyingi, mdudu anafyonza maji kwa sababu mdudu anapumulia kwenye nani, njia zake za kupumua ziko kwenye tumbo huko chini huko. Kwa hiyo unakuta anafyonza maji, anapasuka, anakufa. Kwa hiyo mvua zikiwa nyingi kidogo, mdudu anapungua. Jua kidogo likipiga kidogo, anakuta mdudu anarudi. Ndio tatizo lenyewe. Lakini lingine ambalo tunaliangalia ni kama mfano ni kwenye upande wa udhibiti wa tatizo hili hapa ni tunashauri kama ni kuangamiza tatizo au tatizo limeshaingia na kweli unalazimika kutumia dawa, kutumia sumu, lazima kijiji kizima na majirani. Maana ukipiga wewe peke yako dawa na wengine jirani asipige, bado tatizo linabaki pale pale. Kwa hiyo unakuta kama sehemu inapigwa ni sehemu kubwa. Na tatizo hili linaonekana haliwezi kuenda kwa kiasi kile kile kwa madhara yale yale kwa nchi nzima, hapana. Kwa sababu nilizosema kwamba tofauti za kijiografia, tofauti za kiikolojia, tofauti za maendeleo ya mkulima mwenyewe na uelewa wake, tofauti ya mbegu anazozitumia na mambo mengi zaidi ambayo yanafanya mdudu aweze kwenda uniform au kwenda mahali pote kwa nguvu.
Hili ni shamba ambalo limeshambuliwa na vidudu ambao wanatambulika kwa jina la viwavi jeshi vamizi, na ukitazama zaidi ya hekali 2 zimevamiwa, na inasadikika kwamba mdudu huyu aliingia nchini Tanzania mwaka 2017 na alitokea Amerika ya Kaskazini na Kati. Kutoka hapa katika kijiji cha Kimange, kata ya Kimange, wilayani Bagamoyo, mimi ni Almanus Mwasenga wa ITV.